Kufanya ibada ni mtihani pia. Amen. Maana yake nini? Sharti ili ufanye ibada lazima umwabudu yeye katika roho Jambo la kwanza inabidi uwe katika roho, uwe rohoni.
na kweli.
Amen.
Amen.
Uwe rohoni. Kwa hiyo ibada yote inahitaji utulivu. Uwezo ukawa rohoni afu una utulivu. Lazima kuwe kuna utulivu. Ibada yote lazima ina utaratibu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada yoyote lazima iwe na neno la Mungu lenye kweli bila kughoshiwa. Roho Mtakatifu anaonekana katika hilo eneo.
Amen.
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 Roho Mtakatifu hakai kwenye mifarakano.
Hakai kwenye mifarakano. Baba, ndani ya kanisa hapo sasa tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunasema tunamhitaji Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Taratibu ni zipi baba? Yaani ili Roho Mtakatifu ashuke, aflow kwa watu, aflow ndani ya kanisa. Kanisa lifanyeje?
Amen. Jambo la kwanza, uharibifu wote ndani ya kanisa unatokana na uongozi wenyewe wa kanisa. Uongozi wa kanisa ukiwa na mafarakano kule juu, wachungaji wanagombana, mashemasi, wazee wa kanisa wanachukiana, wanaleta kizuizi kikubwa. Hata kama mtumishi wa Mungu huku juu, kiongozi, yeye anasimama katika roho na kweli, anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Haya mafarakano ya watu wa chini anaweza akazuia flow ya Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu.
Kwa Roho Mtakatifu atashuka kwa kiongozi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapoongelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli,
Amen.
ni mtihani. Lakini sio mtihani kama Roho Mtakatifu anaongoza. Amen.
Amen.
Kumbuka alimuongoza Yesu kwenda jangwani, kwenda katika nini?
Kwenda jangwani,
Kwenye kujaribiwa na shetani. Kwa hiyo Yes.
kufunga zile siku 40.
Kwa hiyo ibada sio kitu rahisi. Ibada ni kitu kizito.
Amen.
Ibada kinahitaji connection kubwa sana ya maandalizi. Maandalizi ya mazingira ya damu na nyama, maandalizi ya rohoni.
Amen.
Hivi ni vitu vya muhimu sana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana anamwambia, unajua kisa cha Yesu kuongea na huyu mama katika kitabu cha Yohana sura 4 ni kwamba alikuwa anaamini kwamba Mungu anaabudiwa katika milima, na kile ni kisima cha Yakobo. Akamwambia, nyinyi mnaabudu msichokijua. Mungu ni roho, na wao wanaabudu katika roho na kweli watamuona.
Tamuona.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahitaji utulivu, anahitaji utaratibu, anahitaji kukaa mahali ambapo watu wamesameana, wamepatana, mnaanza ibada. Oh Jesus.
Amen. Amen.
Atahudumia katika level isiyokuwa ya kawaida. Wale mitume walikaa wakiumega mkate usiku na mchana, walikuwa watu 120, wakapokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Na 20.
Sio mitume, wale waliojiandaa. Waliojiandaa na 20.
120.
Kwa hiyo mitume nao walikuwepo. Kwa hiyo mitume walikuwa 12. Amen. Kwa hiyo wengine waliobaki walikuwa nani?
Amen.
Ni watu wa kawaida, lakini walijiandaa kupokea Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu zikashuka. Biblia inasema waliokoka watu 3,000 kwa sababu ya anointing ya watu 120, watu 3,000.
Zikashuka pale. Watu 3,000.
Watu 3,000.
Kwa Roho Mtakatifu alishuka mahali pale.
Alishuka mahali pale.
Amen. Kwa kuwa palikuwapo na utaratibu.
Akatawala.
Watu walikaa wakitulia katika mkao wa ibada, wakisikiliza, wakingojea, wakikaa kila na kunywa mezani pa Bwana.
Kulikuwa kuna Yes.
Ninapata kitu kutoka kwako Baba. Unatufundisha sasa katika ibada zetu lazima utaratibu uwepo.
Lazima kuna utaratibu.
Lazima utaratibu uwepo.
Protocol lazima iwepo.
Roho Mtakatifu ni mtu wa protocol.
Nani ni nani, anafanya nini? Kila mtu asimame kwenye eneo lake.
Amen.
Anataka vitu vilivyonyooka.
Roho Mtakatifu anaangalia na hivi.
Oh.
Unajua kuna sehemu nyingine unaweza kaona ni vitu vidogo, huyu akasimama pale, huyu akaenda pale, huyu akarudi hapa, lakini kumbe Roho Mtakatifu anatizama na hivi.
Anahitaji sana vitu vya namna. Anakaa kwenye utaratibu, ana flow kwenye utaratibu.
Amen. Amen.
Utaratibu ukikosewa hakuna kinachoendelea. Ndio maana ibada yoyote Jitahidi sana kuandaa kumpokea Roho Mtakatifu kuliko kuita jina la Yesu.
Amen.
Jina la Yesu utaliita, litamanifest. Lakini ndio maana unakuta watu wengi wana nguvu jina la Yesu, lakini maisha yao ya hovyo, hawana utaratibu. Ukimsikiliza haeleweki hata anachoongea. Kwa nini? Hana Roho Mtakatifu. Jina la Yesu ni mamlaka tu inayotiisha, lakini ili ufundisho ukaa kwenye utaratibu na kunyenyekea, lazima uwe na Roho Mtakatifu.
Lazima Roho Mtakatifu awepo Amen.
Katika mfumo wa maisha, lazima uwe na Roho Mtakatifu
Katika mfumo wa maisha,
kabisa, hata kiroho.
maisha haya ya kawaida na ya kiroho pia.
Haya ya kawaida tunaoishi serikalini, ukiangalia ofisi ya rais inatembea na protocol.
Amen.
Bila protocol ile ya uongozi, huyu ni rais, huyu ni makamu wa rais, huyu ni waziri mkuu. Nje hapo tunamwona jaji, nje hapo tunamwona spika wa bunge. Protocol isipozingatiwa, hakuna serikali.
Amen.
Haiwezekani spika amwamuru rais.
Amen.
Haiwezekani spika amwamuru waziri mkuu. Haiwezekani jaji amwamuru, na vitu vya namna hiyo. Kila mtu anakaa kwenye cheni yake ya uongozi. Roho Mtakatifu anahitaji cheni ya uongozi, anaangalia amani ya watu. Kama kuna vitu vimevuruga hapo, yeye atakuja kama mfariji, ataonya, ataelekeza. Msiposikia, mmemzimisha Roho Mtakatifu. Akizimika, mtaanza kuongoza kanisa kimwili.
Amen.
Ndio unaona chaguzi nyingi za viongozi ushirikina, chaguzi wa ndani ya kanisa,
Ndani ya kanisa
watu wanalogana. Hamna Roho Mtakatifu.
wamemwacha Roho wa Mungu.
Watu wanafanya kampeni. Kampeni za nini kwa kazi ya Mungu? Achagua viongozi kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amen.
Unafanya kampeni. Mitume walikaa wakasema, sharti utakayemchagua atakayeshika nafasi ya Yuda
Ndio.
lazima awe ameshuhudia kufa, kufufuka na mateso ya Yesu. Lazima awe batizwa na maji mengi, amejazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Wakamchagua.
Ndio vigezo ambavyo waliviweka mbele.
Hiyo ilikuwa vigezo, hakukuwa na kampeni. Hakuna
Kwa mahali ambapo pana kampeni Roho Mtakatifu hayupo.
kampeni ya nini mtu?
Watu wanafanya kampeni ndani ya kanisa.
Kama nyinyi mpo rohoni, Roho Mtakatifu atasema na nyinyi, mtamchagua yule ambaye Roho Mtakatifu anasema na nyinyi.
Amen. Amen.
Na Roho Mtakatifu akisema na mtu wote, tunasema ana reveal inside, yani anajidhihirisha ndani ya watu.
Anajidhihirisha.
Kwa hiyo ndivyo hivyo mtu. Kwa hiyo makanisa mengi sasa hivi, huduma nyingi sasa hivi, ibada nyingi sasa hivi tunafanya mwilini zaidi, sio rohoni.
Amen.
Hakuna mahali tunafanya rohoni.
Amen.
Wengi wanaenda mwilini.
That's right.
Kanisa lingerudi katika misingi ya kufanya ibada kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, nadhani taifa lisingekuwa wala nani, kanisa lisingekuwa mahali tulipo.
Amen. Amen. Na kuna mahali ambapo sasa Roho Mtakatifu anarudi. Baba, umeongelea swala la utaratibu. Swala la utaratibu. Ndani ya kanisa mtu inatokea Roho Mtakatifu ameshuka ananena pale, labda kuna mwingine ananena pale. Hivi Roho Mtakatifu ni mtu wa utaratibu.
Ndio.
Je, inakuwaje hapo?
Amen. Korintho wa kwanza sura ile ya 13 sura ya 14 inaongea kwa habari ya utaratibu.
Ndio. Ndio. Amen.
Amen. Kunena kwa lugha tutakuja kujifunza. Tunapoongelea kunena kwa lugha tunaongelea lugha za sirini, lugha za rohoni.
Amen. Amen.
Inaweza ikawa ni lugha ya wanadamu, lugha ya malaika au lugha ya mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo tunapokuwa mtu anatoa ujumbe, ni vizuri kwa sababu hatima ya kunena kwa lugha ni kupokea maagizo kutoka kwa Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ni vizuri pia kwa kuna utaratibu. Kila mahali kuna utaratibu.
Amen. Amen.
Amen. Tutakuja kujifunza kwa habari ya kanisa la Korinto.
Amen. Amen.
Kanisa la Korinto, vituko vyake, alafu vituko ambavyo sasa hivi watu waliokoka na vinaendelea.
Vinaendelea kwenye makanisa
Yes.
na kwa watu wenyewe.
Wapi ikoje?
Amen.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo hiki ni kitu cha muhimu sana kujifunza na kuelewa.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa sababu kwa mafundisho yako tunazidi kujengwa.
Amen.
Roho Mtakatifu anavyokutumia anaweka mafunuo mbalimbali ndani yako, na sisi pia unavyoyaleta kwetu Baba, tunapokea, tunazidi kujengeka siku hadi siku. Tumejifunza, tumeona umetufundisha kwamba Roho Mtakatifu ni mtu wa utaratibu.
Amen.
Na ili ashuke au aflow kwenye kanisa ama kwa mtu kuna vigezo. Hashuki tu kwa mtu mradi mtu, lazima uwe na vigezo.
Kuna vigezo.
Kuna vigezo ambapo umesema lazima mtu amkiri Yesu Kristo. Amen. Aokoke, amwamini, aache dhambi. Amen. Wasema pia lazima abatizwe kwa maji mengi, kisha akampokea Roho Mtakatifu. Amen. Tunakushukuru Baba kwa kuwa unazidi kutujenga siku hadi siku. Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwa kuwa kwa mafundisho yako mazuri. Amen.